Zikiwa zimebaki siku kadhaa kufika tarehe 28 mwezi wa 8, siku ambayo imetangazwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 ya mwaka 2025. Bado vyama vya siasa vinaendelea kwa kuwateua wagombea wa nafasi mbalimbali kuanzia ngazi ya udiwani, uwakilishi, ubunge na urais. Chama cha ACT Wazalendo imewatangaza watiania wake kwenda kuwania nafasi mbalimbali katika ngazi ya udiwani, uwakilishi, ubunge na hata urais kupitia chama hicho. Chama cha ACT Wazalendo imewatangaza watiania wake kwenda kuwania nafasi mbalimbali katika ngazi ya udiwani, uwakilishi, ubunge na urais kupitia chama hicho. Licha ya kutangaza majina yaliyopita katika mchujo wa kura za maoni, chama hicho kimeingiwa na sintofahamu ya mgombea ubunge jimbo la Micheweni ambaye aliongoza kura za maoni kukatwa jina lake na kuwekwa mgombea aliyeshika nafasi ya pili. Huku jimbo la Wingwi mshindi wa tatu ndiye aliyepitishwa na chama hicho kulitetea jimbo hilo. Hii imeleta sintofahamu kwa baadhi ya wanachama wa chama cha ACT Wazalendo katika baadhi ya majimbo kisiwani Pemba kwa kukatwa majina ya washindi wa kura za maoni na kupelekea kushushwa bendera za chama hicho kwa jimbo la Micheweni na Wingwi, huku fukuto likiendelea wilayani Chake Chake. Kwa nyakati tofauti viongozi wa chama hicho wana haya ya kuzungumza.
Salama tu, habari za jioni.
Nzuri za huko.
Nzuri.
Mimi naitwa Al Masudi Kombo.
Mwandishi wa habari,
Mwandishi wa habari.
niko kwenye gari baba, kidogo
Kwa hiyo mpaka muda gani tu nikusubirie?
nitakushtua.
Hatuna cha kuzungumza sasa hivi kwanza. Wacha tumalize mambo yetu alafu tutazungumza vizuri kabisa. Vizuri, tulia, tutazungumza vizuri shiaje.
Kwa hiyo
Hatuna la kusema chochote sasa hivi.
hamna kauli. Haya.
Tutazungumza, tutakwambia haya.
Usisahau kulike, kushare na kusubscribe Jamii TV.